Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada POSHQUEEN. POSHQUEEN bwana, tunafahamu yeye pamoja na Harmonize ndio hivyo wameachana, na kupitia pia akaunti zao za Instagram wameblokiana. Kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake. Na hapa bwana, kuna video hii ambayo imeweza kupostiwa ikimuonesha POSHQUEEN akiwa na huyu jamaa wapo sehemu fulani wanaenjoy, wanafurahi. Unaona bwana, POSHQUEEN pamoja na huyu jamaa wakiwa sehemu fulani wanaenjoy na kufurahi. So unaweza ukaona unamuona huyu jamaa anamkisi na nini. Kipindi yuko na Harmonize, Harmonize alikuwa hataki kabisa kuona vitu kama hivi kwamba bwana POSHQUEEN anakuwa na mwanaume mwingine anamkisa anamfanyaje, lakini sasa hivi POSHQUEEN ku posti hii video ambayo yuko na huyu jamaa alafu anakisi na nini, maanake ni moja kati ya ushahidi kwamba Posh pamoja na Harmonize ndo bye bye, kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake. Kwa sababu tunakumbuka kipindi kile ambapo Harmonize kataka kumpiga Rich Mitindo kisa tu kusalimiana na POSHQUEEN. Lakini pia tunakumbuka kipindi ambapo Harmonize ilikuwa ni after party ya kwake, ni after party ya Yanga, by the way, timu ya Yanga. POSHQUEEN akamiminiwa kinywaji na jamaa mwingine tofauti na Harmonize, kitu ambacho Harmonize kilimfanya akamaindi kweli kweli. Kwa hivyo hii video POSHQUEEN akiwa na huyu msela manake inaonyesha kabisa kwamba kama sasa hivi Posh yuko na uhuru hivyo kufanya chochote na mwanaume yoyote, basi Harmonize hayuko naye tena. Yakasa pia kwamba hii video Harmonize asiiona ise, ila dada siku hizi mpaka klabu anaenda mwenyewe. Alafu akaweka emoji za kuhuzunika. Huyu akaja akasema kwamba nilisema tu demu mdangaji. Anasema kwamba nilisema demu mdangaji, lazima kwamba nilisema huyu demu ni mdangaji, lakini mkakataa. Anasema kwamba haya sasa oneni wenyewe. So huyu hapa anasema yeye aliwaambia, lakini mashabiki wakawa wanakataa. Kwa sababu kwamba tumia ubongo na sio maji kwenye kichwa chako. Sasa wewe hauoni hao wote wana eti hao wote wanatafunwa, kuna mwanaume hapo. Yeye akasema kwamba kweli nimeamini ni mdangaji tena aliyekubuu. Yakasema pia kwamba mkataba umeisha babu we. Hii ilikuwa ni kumrusha roho Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba una Christmas ngapi mjini wewe? Wewe hujui kuwa huyo huyu akaja akasema kwamba jamani, sio mdangaji. Kwa hiyo udangaji ni pale anasema kwamba kwa udangaji ni pale mtu anadate na mwanaume then akamwacha adate na mwingine. Anasema kwamba jamani, misa ovyo, ana maana gani huyo? Akasema pia kwamba hata huyu pia ni mwanamke mwenzie tu, watu wanahisi kama huyo jamaa sio rijali. Sasa kwamba huyo ni kama mwanamke mwenzie. Kwa sababu kwamba hapo huyo mwanaume aliye naye ni kama wapo na mwanamke mwenzie. Kwa sababu kwamba nakumbuka pia kuna mtu alisema haitapita mwaka wanatemana. Anasema huyu demu aisee ni hatari. Kwa sababu kwamba yani Harmonize ashitushwe na huyo mwanamke mwenzie POSHQUEEN. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona huyo kitambo tu na ni rafiki yake Tunda anamtafutiaga mabwana. Kuna mtu hamjui huyo? Anasema kwamba labda wewe umechelewa kufika mjini. Yakayasa pia kwamba tena yupo nyuma sana. Kwa sababu kwamba bora umenisaidia kusema huyo jamaa hamjui. By the way, huyu mwamba ni kweli hizo scandals hapa na pale zipo, lakini ile kukiss na POSHQUEEN na nini kipindi yuko na POSHQUEEN, kipindi yuko na Harmonize, manake hii vitu visingeweza kutokea kabisa. Mwanamke wake kuwa karibu na wanaume na nini na vitu kama hivyo, kitu ambacho Harmonize alikuwa akipendi kabisa. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo?
Huyu akaja akasema kwamba mapenzi ni ujinga ise, bora nipige zangu nyeto. Huyu akaja akasema oh my lord, kwa sababu kwamba du sio poa. Kwa sababu kwamba hivi Harmonize sijui hajui kupiga mzigo, mbona wanamkimbia hivi wanawake? Kwa sababu kwamba mapenzi kwani ni kupiga mzigo tu ndo kitu cha muhimu pekee? Kwa sababu kwamba wewe huoni kuwa mfupi. Kwa sababu kwamba wewe unajua nini zaidi? Kwa sababu kwamba hebu kamjaribu halafu uje utupe majibu. Kwa sababu kwamba sasa wanawake wenyewe wana kwa sababu kwamba kwani wanawake wa sasa hata upige mzigo vipi, demu atakukimbia tu, maana wanatamaa sana. Kwa sababu kwamba Harmonize hawezi kuumia na huyo mtu, kwa sababu kwamba kila mtu anampenda. Kwa sababu kwamba kama ulivyompora kama alivyompora kwa DJ wake, na yeye mwacha pia aporwe. Kwa sababu kwamba bora alivyomwacha huyu dada hana nyota kabisa ya kumpaisha mwanaume. Kwa sababu kwamba hao wote chakula, kwa sababu kwamba kwa hiyo wakienda kwa P Diddy hawakimbii wala nini, ina maana washazoea. Kwa sababu kwamba labda umechelewa kumjua huyo. Yakasema pia kwamba kwani huruhusiwi kwenda klabu, huo ni unyanyasaji. Kila binadamu ana uhuru wake na maisha mafupi sana. Yakasema pia kwamba kwani da kituo cha mapenzi ya muda anasema kwamba kwani da ni kituo cha mapenzi ya muda mfupi. Kwa sababu kwamba sasa wewe huoni hao wote wanatafunwa. Kwa sababu kwamba tuache kwanza, tumefiwa, asivi tusubiri tumalize msiba. Kwa sababu kwamba stuka wewe, muda unakwenda. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwani waliachana? Kwa sababu kwamba hapoi huyo. Kwa sababu kwamba Harmonize alinunua kiwanja chenye mgogoro. Kwa sababu kwamba ndio hivyo, yani roho juu juu muda wote.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.